Dereva huyo wa roli alipimwa na mwenzake na kupatikana kuwa walikuwa na virusi vya homa ya korona, lakini kwa bahati nzuri idara ya usalama katika kaunti ya Trans Nzoia ilimnasa kabla hajaingia kwenye kaunti hii. Akizungumza baada ya kukabidhiwa vifaa vya kunawa mikono kutoka kwa shirika la Direct Aid ambavyo vinastahili kusambazwa maeneo tofauti kaunti hii, naibu kamishna Abdullahi Khalif ameonya madereva ambao wanaingia kaunti hii bila kupimwa watachukuliwa hatua kali za kisheria.
Kisa ambacho kinasemekana kuwa kuna mtu ameingia katika hii kaunti akiwa na virusi. Hakuna yeyote ambaye ameweza kuingia katika mipaka yetu. Tuko na maofisa kutoka idara ya Health, Ministry of Health officials, idara ya afya wanakaguliwa, na mahali ambapo tumeweza kuweka vizuizi roadblocks, tuko na maofisa wa serikali wakishirikiana pia na wale wa idara ya afya kuhakikisha kuwa wote ambao wanaingia katika hii kaunti wameweza kufanyiwa vipimo.
Wakati huo huo, mwenyekiti wa shirika hilo la Direct Aid Ali Opondo amewataka Wakenya kuzingatia masharti ya serikali ili kuzuia maambukizi.
Ni vizuri watu wawe wasafi ili wajikinge na maradhi hii, na maradhi yapo na yanaua. Kwa hivyo ili kuokoa maisha ya mwanadamu lazima sisi pia tuungane mkono na tushikane na serikali ili kazi hii kuwe nzuri. Kwa hivyo sisi tunaambia Wakenya wote kwamba maradhi yako na tukae kando na tujioshe, tuoshe mikono, tuwe wasafi na tusiambukize wengine, na ndio sababu hata tumefunga misikiti kwa ajili ya hiyo.
Kwa upande wake, gavana wa kaunti ya Trans Nzoia Patrick Khaemba ameiomba serikali kuu kuhakikisha mipaka zote za nchi jirani zimelindwa ili kuzuia madereva kuleta magonjwa nchini.
Uganda hapa mpaka wetu upande wa Uganda ulifungwa, lakini upande wetu pia tuko macho kwamba watu wasiwe wakipita, lakini wale wasafiri wanaosafirisha chakula na mambo mengine ya kibiashara wameruhusiwa kufanya kazi, na hatua zimewekwa pale kwamba kabla dereva yoyote hajasafiri atapimwa awe na certificate. Walinda sheria wetu hapa wako macho, wale watakuwa na certificate watapita vilivyo, wale watakuwa na certificate watachukuliwa hatua.
Kufikia sasa kaunti ya Trans Nzoia haijaripoti kisa chochote cha virusi ya homa ya korona. George Njoroge, K24, saa 1.